Karibu katika kipindi chako cha Kick Off ndani ya Sema Africa Media. Mimi ni Nwekani for everybody the most presenter. Utakuwa nami katika habari za kimichezo za kitaifa. Sipo peke yangu bwana, usio niko na mwenzangu bwana hapa.
Mimi ni Humphrey James bwana, the top scorer bwana ndani ya Sema Africa Media za Kick Off. Nitakupitisha katika habari zote za kimichezo za barani Ulaya bwana, ukianzia EPL, La Liga, kote huko nitakupitisha ndani ya michezo barani Ulaya. Upo na mimi ndani ya Sema Africa. Yeah.
Na taarifa za kimichezo bwana hapa kutoka ndani ya nchi bwana ninazo nyingi sana bwana, au sio? Na moja kwa moja tuanze bwana ligi ya NBC bwana, au sio?
Naam.
Weekend hii ilikuwa ni ya moto kweli kweli, ambapo Jumamosi mechi mbili zilichezeka katika viwanja tofauti tofauti, ambapo mechi ya mapema kabisa ilikuwa ni Pamba Jiji dhidi ya Singida Black Stars, na mechi hii iliisha wakitoshana nguvu ya goli 1-1 bwana, au sio bwana Humphrey?
Yeah. Bwana, mechi moja ambayo ilikuwa tough sana. Timu zote mbili tunaona Pamba amejiimarisha pamoja na Singida Black Stars.
Ndio.
Wana wachezaji wazuri kama Clatous Chota Chama ambaye alifunga bao, Khalid Aucho. Kwa hiyo tunaona ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri wa ligi ya NBC. Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri mbeleni.
Na hizo ni taarifa za mechi ambazo zilichezeka weekend hii bwana, na twende kwenye taarifa nyingine bwana hapa ambayo imenifikia bwana Humphrey, ni tunzo za ligi kuu bwana NBC mwezi Oktoba.
Naam. Yeah.
Na tunzo hizi bwana, kocha bora amechukua Mohamed Laiza.
Na kocha ambaye ni kocha wa Fountain Gate.
Mchezaji bora amechukua Isa Abushiri Chuga Boy.
Pia ni mchezaji wa Fountain Gate.
Meneja wa uwanja amechukua Jackson Mwendwa.
Bwana, unaweza kusema kwamba Fountain Gate wameondoka na kila kitu katika tuzo za mwezi huu.
Hawajataka kuacha bwana.
Hawajataka kuacha kitu chochote.
Wamesomba zote bwana, na hizo ni tunzo za ligi kuu bwana, sio?
Yeah.
Na sasa tuende taarifa nyingine hapa ambayo inifikia ni kocha Etienne Ndayiragije, raia wa Burundi huyu.
Naam.
Rasmi ndiye kocha mkuu wa timu ya TRA United Sports Club.
Na TRA zamani Tabora United, baada ya kununuliwa au kuchukuliwa na mamlaka ya mapato Tanzania TRA na kuitwa TRA bwana, ni kitu kizuri kwao. Kocha Etienne Ndayiragije ni kocha mzuri, ashapita katika vilabu tofauti na pamoja na timu yetu ya taifa, amepita KMC, ameshakwenda na ameshapeleka timu ya taifa katika AFCON. Katika hatua makundi ya AFCON akaishia hapo. Amepita katika vilabu vya barani Afrika pamoja na Afrika Mashariki. Ukiangalia polisi hapo, polisi Kenya alipita. Kwa hiyo ni kocha mzuri na akipata wachezaji ambao ni wazuri katika Tabora, TRA, akipata wachezaji ambao anaweza kumfikisha katika mahitaji yake, anaweza kufanya kitu kizuri.
Na kwa watu ambao walisahau kidogo bwana, kocha Etienne alikuwa kocha wa Polisi ya Kenya, aliachana na Polisi tangu Oktoba 29, 2025 bwana.
Naam. Naam.
Na uwezo wake tunaufahamu.
Naam, ni kocha mzuri.
Kocha mzuri.
Yeah.
Na taarifa nyingine bwana hapa ni Senzo Mbatha, alikuwa CEO wa Simba na CEO wa Yanga, ndiye CEO mpya, ndiye CEO mpya wa TRA United.
EO. CEO. Mmoja wa ma CEO waliofanya vitu vizuri akiwa katika vilabu vya Kariakoo, amepita Simba, amepita Yanga na amewapa mafanikio makubwa. Kipindi po Simba aliweza kuwapa ligi na kuwafikisha katika hatua nzuri katika michuano ya klabu bingwa. Na tunaona kipindi po Yanga amefanya vitu vizuri pia, amewapa ubingwa, aliweza kuwafikisha Yanga katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni mmoja wa CEO wazuri ambao wamefanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo watarajie kitu kizuri kutoka kwake, na wakimpa ushirikiano na imani anaweza kuwafanyia vitu vizuri. Naam, kwa upande wa habari za kimataifa bwana, utakupo nami Humphrey James nitakupitisha katika habari za kitaifa bwana. Tukianza katika ligi ya England. Ligi ya England iliendelea weekend hii kwa michezo baadhi kupigwa. Mchezo mapema zaidi ukutanisha Manchester United pamoja na dhidi ya Tottenham Hotspur, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2, mchezo ambao ulikuwa na kushangaza sana baada ya dakika 6 za mwamuzi kuongezwa na timu zote mbili kufunga mabao mawili, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi na kwa watu wengi kuamini kwamba mpira hauishi paka uishe.
Bwana, mpira dakika 90 bwana. Na mchezo uliofuata ulikuwa ni Arsenal dhidi ya Sunderland, mchezo ambao ulimkutanisha mchezaji wa zamani wa Arsenal Granit Xhaka na timu yake ya zamani bwana. Arsenal alitumikia katika vipindi tofauti tofauti na alikutana nao katika weekend hii, na mchezo huo huo ulimalizika kwa sare ya mabao mawili mawili pia. Umeona ligi ya England inazidi kuwa tough na ngumu bwana. Na Chelsea the Blues wao mchezo wa mwisho huu waliibuka kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Wolves. Mchezo ambao uliofanya Chelsea kuongeza alama na kuweza kuwa katika nafasi nzuri katika ligi ya EPL bwana, unaona, na Arsenal wakibaki katika kilele cha ligi hiyo. Na siku iliyofuata Jumapili mchezo mkubwa sana ulipigwa, mchezo wa mapema lakini ulipigwa ni Aston Villa dhidi ya Bournemouth bwana, mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 4-0 bwana. Aston Villa wakipata ushindi wa mabao 4-0. Na mchezo uliofuata ambao ulisubiriwa na watu wengi bwana ulikuwa mchezo wa Liverpool dhidi ya Man City bwana, mchezo ambao watu wengi walitarajia kwamba Liverpool ataonesha upinzani mkubwa kwa Man City, lakini kitu ambacho kienda kutokea Man City kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wake wa nyumbani Etihad Stadium bwana.
Unaweza kusema Man City waliichakaza
Waliichakaza Liverpool. Unaona Liverpool wana wachezaji wazuri, lakini mchezo huu alizidiwa na kufanya kuwa katika mwendelezo mbovu wa matokeo kocha Arne Slot, huu kocha wa Liverpool. Na katika msimamo wa ligi hapa Arsenal yupo kileleni na anayefuatia ni Man City, na nafasi ya tatu anashikilia Chelsea the Blues bwana. Na timu tatu za mwisho katika ligi ya EPL ni anakuja Nottingham Forest, West Ham pamoja na Wolves bwana. Nottingham ambaye alikuwa na msimu mzuri sana katika msimu ulioisha, lakini sasa hivi yupo katika ile timu tatu za kushuka daraja mwana, unaona
na yupo katika wakati mgumu kabisa, unaona ana pointi 2
Ana pointi 2, kitu ambacho ni sio kizuri kwa katika timu. Na ukiangalia hapa taarifa nyingine bwana, Arsenal wameomba mechi yao dhidi ya Crystal Palace katika nusu finali au robo finali ya kombe la Carabao Cup kurudishwa siku moja nyuma ili kuepuka kucheza mechi mbili ndani ya siku tatu, kitu ambacho sio kizuri pia katika timu. Kwa hiyo Arsenal, uongozi pamoja na kocha wao Mikel Arteta ameomba kwamba mchezo huo urudishwe, ambao unatakiwa kuchezwa tarehe 21 uchezwe tarehe 20. Lakini hapo awali taarifa zilitolewa kwamba mchezo huo utachezwa tarehe 18, lakini kutokana na sababu ambazo Crystal Palace walikuwa wanacheza mchezo wa kombe la UEFA Conference League, kitu ambacho kilichopelekea Crystal Palace mchezo huo kupelekwa mbele. Kwa hiyo hayo ni madai yao. Arsenal wamepeleka katika ligi kuomba mchezo huo urudishwe nyuma bwana. Huo ni Arsenal. Na kwa upande wa La Liga bwana, Rashford, huyu ni mchezaji wa zamani wa Manchester United pamoja na timu ya taifa England, sasa hivi yupo Barca bwana. Rashford sasa ndiye kinara wa assist katika ligi hiyo ya La Liga bwana, amefunga magoli 6 na assist 8, kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa katika moja wachezaji wa Barcelona ambao wamechangia mchango mkubwa sana katika kuifanya Barcelona kuwa katika nafasi ya pili katika msimamo huo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Rashford, ameondoka Manchester akiwa na performance ambayo hairidhishi. Kitu ambacho sasa hivi amefanya Rashford ni kuwa ameenda kujenga thamani yake na kuadhirishia mashabiki wa Manchester United na uongozi kwamba yeye ni mchezaji bora bwana.
ameenda kujenga thamani yake.
Unaona ni hizo ni taarifa ambazo nakusogezea. Na kocha wa Man City Pep Guardiola amefikisha mechi 1000 katika yeye ni meneja katika career yake ya manager amechezesha au mechi 1000 tangu ameanza kuwa manager. Mechi 1000 sio mchezo bwana. Amepita vilabu tofauti tofauti, amepita Barca, ameanza Barca Academy, akaenda Barcelona, akatoka Barcelona akaenda FC Bayern Munchen, akatoka FC Bayern Munchen, sasa tunamuona ipo Man City bwana. Na huyo ni Pep Guardiola ambaye ni moja ya makocha bora sana duniani na ametoa makocha bora sana.
Tunamsemea mtu kama Mikel Arteta, kocha wa Arsenal, amepita katika mikono yake. Mtu kama Vincent Kompany alikuwa mchezaji wake katika kikosi cha Man City. Mtu kama Xabi Alonso ni kocha Madrid sasa hivi, amepita katika mikono yake, ni kocha alikuwa mchezaji wa Bayern Munich. Kwa hiyo amenoa wachezaji, amenoa makocha wengi, kocha kama Mikel Arteta. Kwa hiyo ni moja ya makocha bora sana duniani. Na taarifa nyingine bwana, mtazamaji wetu, beki wa Chelsea Trevor Chalobah bwana, huyu atakuwa mrithi wa Marc Guehi wa katika timu ya taifa ya England bwana, baada Marc Guehi mchezaji wa Crystal Palace kupata injury na kuwekwa nje ya kikosi cha timu ya taifa. Sasa kocha Thomas Tuchel ameona mbadala sahihi wa Marc Guehi bwana ni nani? Ni Trevor Chalobah bwana, na Trevor Chalobah atajiunga katika kikosi hiko na kuelekea katika mchezo wa wao dhidi ya Serbia katika kufuzu michuano ya World Cup, japokuwa wao England washafuzu. Ya. Na kitu kingine bwana cha kusikitisha ni beki au nyota wa timu ya taifa ya Cameroon Ngamelou au na timu ya klabu yake ni Dynamo Moscow pale ya Russia bwana. Huyu bwana mchezaji amefumaniwa na mpenzi wake bwana katika moja ya hoteli huko Russia, amefumaniwa.
Amefanywa kama surprise hivi.
Surprise. Huyu bwana mpenzi wake bwana alikuwa anajua mbona huyu sasa hivi kabadilika, si unajua tena masuala ya mahusiano mwenzako kibadilika unajua. Kwa hiyo yule mpenzi wake anamfuatilia bwana na akamkuta bwana katika hiyo hoteli huko Russia na akamfumania, na kitu ambacho kimemfanya huyu jamaa kushtuka sana. Yani ukifumaniwa, unajua ukifumaniwa bwana lazima ushtuke.
Lazima ushtuke kwanza.
Amejuaje bwana, kitu ambacho kimefanya yeye na girlfriend wake huo mahusiano kuishia hapo na amepoteza vyote yani kiufupi. Ulikuwa nami Humphrey James katika habari za kimataifa ndani ya The Kickoff ndani ya Sema Africa. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, kote katika mitandao ya kijamii andika Sema Africa, share, like, comment, utakuwa umetisha kinoma noma.